Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Washikaji wangu sehemu zote mlipo, mnapotizama, mnaposikiliza, hii ni Unscripted Talk kutoka hapa DURB Radio. Mshikaji wenu kawaida niite Ahmad Khalifa, kijana wa mashavu mashava. Kama kawaida napenda kutabasam, kile nisicho kienzi ni ushambwega. I say. Kama vile zidi kamatia kwenye Facebook page yetu DURB Radio kwa matamshi, lakini kwa maandishi ni DURB Radio. Pale kwenye YouTube ni DURB Radio vile vile kwa maandishi, lakini kwa matamshi DURB Radio. Jirani ye, vuta viti vyako karibu ama kiti chako karibu, manake ilivyo kawaida udaku halwa halwa ushapata bana hii. So fresh kama vile leo kijiweni nimeweza kuandalia kuna vita vya muziki kuna vita vya muziki hapa ambavyo ni vikali kabisa. Kuna Rosa Ree hapa hivi na Khaligraph ambao nitakuwa nawazungumzia muda usiokuwa mrefu. Kisha nitakuwa nazungumzia kuhusu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Vijiwa hao wanajiita Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Huyo ni Simba pamoja na Konde Boy. Kisha tutakuwa tunazungumzia Zuchu pamoja na Baba Levo, wote saidizi wa Wasafi Media. Tuna pia habari zake kuhusu Kwambox ambaye ni mtangazaji wa Kiss FM officially. Sasa yeye ndiye anaweza kuchukua usukani wa kuweza kufanya programu ambayo ilikuwa inafanywa na Willis Raburu 10 over 10 wabebe, ila kwa sasa Willis Raburu yuko pale TV47. So wacha tuanze moja kwa moja, pambajeo linasema vipi? Rosa Ree, kumbuka kuna wakati Khaligraph alikuja kusema kwamba Tanzania haina wale wasanii wa kufoka, na Tanzania isipochunga basi yeye atakuwa msanii bora hata kule Tanzania jinsi alivyo msanii bora wa kufoka kule nchini Nigeria. Ilikuwa ni ushambwega tu, manake Rosa Ree alikuja kwa kujibu, akatoa ngoma yake inaitwa Mama Omolo. Baadaye Khaligraph Jones akaja kujibu kwa mchupuko wake ama mziki wake ambao unajulikana kama Bongo Flava. Ila Rosa Ree hakukwamia hapo, akaendelea akatoa mziki, akajibu kwa mziki wa Rosecoco. Na pale aliweza kuzungumzia masuala mengi, akasema yeye ana embrace jina hilo. Tunaelewa kwamba Rosecoco ni jina la kimajazi likiashiria sehemu za siri za wanawake, unaelewa? Sehemu ya siri ya wanawake. So ikawa kwamba Rosa Ree yeye akaweza kuichukua kawaida tu na kukoma nalo mpaka akatoa mziki. Kisha majuzi ameweza kutoa mziki tena rap, yani diss track yaitwa Kanairo. Kanairo hapa ameweza kuchana kwa lugha ya Kikuyu, lugha ya Kijaluo na lugha ya Kikamba mle ndani. So Rosa Ree kuna vile ameweza kudondokea fresh kabisa kwenye ita, kama hujaisikiza zidi kamatia pale kwenye YouTube yake uweze kuipata. So akiwa kwenye mojawapo za runinga katika media tour yake nchini Kenya, akasema violence yeye haichukuli physical kabisa. Maanake alipoulizwa hivi vita vinaonekana kuwa ni vichanga sana, inakuwaje kwamba inaonekana kuwa serious kabisa mpaka watu ni kama wanataka kupigana ngumi? Akasema hapana, hivi sio vita vya ngumi. Hii violence unaipeleka kwenye beat, unaipeleka kwenye instrumental, uonyeshe unyama wako mle ndani. So ndio majibu yake Rosa Ree. Fresh. Niita kijana mashavu mashavu Ahmad Khalifa. Hadithi zangu ukizipenda ukizienzi unaziita heka heka za Khalif. Kama kawaida, kijana mashavu mashavu, napenda kutabasam, nisichopenda ni ushambwega. I say zidi kamatia handle zetu pale kwenye Facebook page DURB kwa maandishi, lakini kwa matamshi DURB Radio. Vile vile pale kwenye YouTube DURB Radio uweze kusubscribe, bonyeza notification button ili muda wote tunaweza kuweka taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea. Kama kawaida, DURB Radio ndio mpango mzima. Right. Harmonize na Diamond Platnumz.
Katika vita vyao kuweza kujua ni ngoma gani kali baina ya Single Again na Shuu. Kumbuka zote ni amapiano, nyimbo zote hizi ni amapiano. So Single Again ambayo iliweza kudondoka miezi 5 iliyopita, kwa sasa ina watazamaji milioni 21. Wakati mziki wake Diamond Platnumz ambayo iliwekwa pale kwenye YouTube miezi 2 iliyopita ina watazamaji milioni 8. Na issue Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha pia msanii mmoja pia wa kutoka pale upande wa 255 anajiita Chli. Single Again pia kuna remix ambayo Harmonize ameweza kufanya pamoja na Ruja mwezi mmoja uliopita. Kwa sasa inakamitia watazamaji milioni 3.1. So utajiuliza labda shida hii yatokea wapi, ambapo sasa wawili hao wanaanza kujaribu ku compare nyimbo ya Shuu na Single Again. Pale kwenye mitandao ya kijamii Harmonize anasema ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kizungu ukahit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo. Hata huko TikTok kwenyewe hakufikii hata robo ya namba za Single Again. Harmonize bana anasema kwamba mziki wa Shuu ni kijimbo cha hovyo hovyo, ndio matamshi ya kwake. So Harmonize kabisa anaona ni makosa sana kuweza kulinganisha wimbo wa Shuu, manake anasema kama yeye mwenyewe mtungaji wa Single Again ameshindwa kutoa track ama kutoa kidude ambacho kinaweza kikashusha Single Again, ila ameshindwa. Sasa sembuse wale wengine wataweza vipi? Anasema mnakunywa nini kabla hamjaanza kuropoka? Anyways, album coming, fixing my distribution and publishing. See you soon. Labda muendelee kuisumbua mahaka, hukumu iko pale pale. Yani vijembe kama vile unatupiana. Anasema achaneni na hii nyimbo, mimi mwenyewe niliyeimba imenishinda kuireplace. Angalia sasa hata hapa kwenye nyumba yenu ya milele mnapojivunia, hii ngoma inaizidi mara tatu Kigoma uchwara chenu. Milioni 21 genuine, sio Wahindi hawa. Labda yeye anaona kwamba nyimbo zake Diamond Platnumz eti ni views za kununuliwa, Wahindi ndio wanafanyaje, wanazitizama. Kazi zenu wajuzi, kakusanyeni, jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu. Ukipata yenye 500,000 challenges on TikTok, njoo nikupe milioni 10 shilingi. Msie daha. Msipromota nyimbo za kizungu zimetoka nyingi sana hapa kati, hivi zinaendanga wapi kaka mkubwa bana hii? So kwake Harmonize anasema yeye ndiyo tembo, yani yeye kashakuwa mkubwa zaidi ya simba, hakuna chochote ambacho mnaweza mkamueleza. Unaweza kumbuka kwamba pia hata katika alipoalikwa kwenye Wasafi Festival kule Mtwara, manake ni nyumbani kwao, yeye hakuweza kufika. So sijui uhasama hawa wawili utaweza kufikia wapi, ila kama ni kiki za kuweza kuboost industry fresh tu, bora watu wasiweze kushikana mangumi, au sio? Zidi kutupa subscription ya kwako pale kwenye YouTube, subscribe, bonyeza notification button ili tunapoweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kuzipokea, au sio? Na pale kwenye Facebook uweze kutufuatilia DURB Radio, bonyeza the follow button kisha like, comment, share. Wewe unahisi vipi kati ya Harmonize Single Again na Dangote Diamond Platnumz Shuu, gani kali? Tupe comment hapo chini. Tatu ni mziki wa Zuchu Chapati na ule wa Baba Levo Amena. Baba Levo anaona kidogo Zuchu anamponda, eh? Anamuuliza Zuchu, vipi, mimi hutaki nitengeze riziki ya kwangu? Manake wakati uliopita nilitoa kidude kidogo tu, nawe pia ukaachia sukari. Sasa leo hii mimi nimeachia ngoma Amkeni, Haijapita hata kidogo, wewe ushatoa chapati. So Baba Levo anasema Zuchu amekuwa na hii tabia ya kuniharibia upepo wangu, yaani nikitoa wimbo ananipandikizia wimbo, nilitoa shusha akanipandikizia sukari, nimetoa ameni amenipandikizia chapati, na nimeenda kwa bosi wake Diamond kumshtaki, eti bosi naye anamtetea, ani binti ana roho mbaya sana. So na kwenye interview moja Baba Levo ameweza kumshutumu sana Zuchu kusema, kumbuka mimi nalia, wanangu pia wanalia. Sasa machozi haya yatakurudia tu wewe Zuchu, ungenipatia nafasi ili nami wimbo wangu huo upepo ukwende, maanake sote tunakimbilia, na fan base yetu ni moja ya Wasafi. So yeye anahisi kana kwamba Zuchu hampi nafasi yeye kuweza kupenya. Sasa sijui kama kuna zile taratibu za management ambazo wanajua ni nyimbo gani zinafaa kutolewa tarehe gani, so hapo ndipo sielewi, ama ni kiki za msingi pia hatujui. Maanake nako siku hizi kuweza kuamini kitu cha kweli na kitu cha uongo inakuwa ni ngumu, I say. So fresh ndio mambo yalivyo hapo hivi majioni. Mimi sijui watafikishiana wapi, ila zote ambazo zitakazotokea mimi nitakuwa kwanza kufanyaje kukujuza. Right. Hebu tuvuke boda tukuje kwenye nchi ya 254 Kenya, ambapo kuna mtangazaji mmoja anaitwa Kwambox. Kwambox amekuwa katika redio nyingi sana, ikiwemo hata ile Vibes Radio, baadaye, yani kabla ya kuja kwenye Kiss FM, wajua Kiss 100 ndio hiyo, ila kwa sasa imejulikana sasa rasmi ni yeye ambaye atakuwa ana hosti program ya 10 over 10 ambayo iliacha pengo kubwa sana wakati Willis Raburu ambaye kwa sasa yuko TV47 ambaye anafanya programu ya Wabebe. Sasa Kwamboka, kumbuka kabla kuweza kupata yule ambaye anafanya rasmi kipindi cha 10 over 10, kuna baadhi ya watu ambao washajaribu kuwa pale hivyo Oga Obinna pia shajaribu kuhosti pale. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuhosti kabla labda management pale kusettle kwake Kwambox. Na katika show yake siku ya Ijumaa aliweza kumhoji Rosaree, msanii kutoka Tanzania, tena msanii wa kufoka wa kike katika media tour yake nchini Kenya. Right. Na bado tukiwa katika msururu huo wa Kwambox. Kwambox anasema yeye kuweza kudeti watu maarufu baada ya kuona kitendo cha Nameless ni mtihani sana. Anasema I saw him Nameless singing and dancing, inspire. Baby you inspire me. Baby you inspire me, inspire me. Akasema aliona vinzi Nameless alivyokuwa anacheza na mafans haswa wa kike, and I was just like, to be honest, I was like, this is why I can't and don't date a musician or technically someone who is famous. Amesema yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye ni famous, mtu ambaye anajulikana ama mwanamuziki, kwake ni ngoma ambayo hawezi akaingilia hata kidogo. Kisha labda katika ile hali ya mwisho, washikaji, mkuwe very keen na TikTok account zenu, muweze kusoma sheria na masharti, the TNCs, terms and conditions za hivi vitu ambavyo tunavitumia, these applications, kwa sababu unaweza ukapata followers wengi, mwishowe wanakuja kupotea. Kwa mfano, kuna huyu kijana ambaye anaitwa The Pluto, ni content creator na haswa amejulikana sana kwa kufanya loyalty test. Wajua, kwa sasa ameweza kupoteza TikTok account yake ambayo ilikuwa kuna zaidi ya wafuasi 900,000, yani 977,000, alikuwa anakaribia milioni 1 tuseme hivyo. Anasema it's not likely of me to share sad news with my fans, lakini leo situation inabidi I have to share this with you guys. Na feel vibaya but siwezi lia. My TikTok account of wafuasi 977,000 has been banned. The Pluto. Eh? Anasema kwamba kuna tu mshikaji mmoja alikuja pale kwenye TikTok comment, akaweza kumwomba aweze kushare nambari yake ya simu, naye out of goodwill Labda naona ni biashara fulani ongeza kupiga pamoja, kwa it's not a big deal. Wacha mimi ni share mbio mbio ili tumalize mchongo na mshikaji. Kumbe ilikuwa ni mtego. Na ndio basi hivyo kushtukia ni kama iliripotiwa na basi account yake ndio hiyo ikawa pulled down. Wajua, sasa ikawa blocked completely, inabidi aanze upya. Wajua TikTok, yani kuna masharti fulani usipoyaelewa basi utabaki unaumia. Fresh. Jirani udaku ukiwa mtamu unasema halwa halwa, tamu sana. Aisee, mimi nishakamilisha. Kijana mashavu mashavu, napenda kutabasam, kile nisichopenda ni ushambwega. Aise, zidi kamatia comment ya kwako pale kwenye Facebook page yetu, like, view, comment, share, na vile vile pale kwenye YouTube tupe subscription ya kwako, na vile vile zidi kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunapoweka taarifa zetu na kuwa wa kwanza kuweza kuzipokea. Aise, niite Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.